Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala tutaingia katika mlango mwingine wa kitabu chetu hiki cha Muqaddimatul Jazariya cha Sheikh Muhammad bin Muhammad Al-Jazari Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na leo mlango ambao tutakaoingia ni mlango babu dhadi wa dhai, mlango unaozungumzia herufi ya dhadi na herufi ya dha, namna mtu anavyotakiwa azitofautishe baina ya hizi herufi mbili. Bila ya kupoteza muda, tutaingia katika beti ya kwanza ambayo ni beti ya 52 kwa mujibu wa kitabu chetu hiki. Shekhe anasema wadada bistitalatin wa makhrajin mayiz min aldhai wa kulluha taji. Dadi kwa ile sifa ya istitala, lakini pia na matokeo yake, basi ipambanue na iwe kinyume na tofauti na herufi ya dha. Ipambanue iwe kinyume na isiwe sawasawa na tofauti, na iwe tofauti na herufi ya nini, ya dhau. Lakini pia akasema wa kulluha taji, na hizo zote zitakuja katika mifano ifuatayo, yani utofauti wa maneno na namna mtu anavyotakikana atofautishe yatakuja katika maneno yafuatayo, na haya maneno yote takriban yapo katika Qur'ani tukufu. Neno la kwanza shekhe akalianza kwa kusema fi dhani, fi dhani, dha adha, katumia neno fi dhani, afdhillu aldhuhri udhmu lhifdhi, fi dhani dhillu aldhuhri udhmu lhifdhi. Aldhani imekuja katika Suratu Nahli pindi Allah aliposema, tena ni aya ya 71, Allah aliposema ja'ala lakum mimma khalaqa dhilala wa ja'ala lakum min aljibali aknana. Dhilal ya hapa inayokusudiwa, Allah amejalia au amewajalia nyinyi watu vitu vya kujifunika, amewajalia vitu vya kujifunika kutokana na jua na mvua kama kitu cha kujikingia, yani kivuli chako ambacho utajikinga kutokana na mvua au jua, ndo dhilali maana yake hapa ilivyokuja katika aya. Kwa hiyo adhani, kwa hiyo maana yake ndio hiyo dhilali, maana yake ndio hiyo. Hii adhan imekuja katika hiyo Suratu An-Nahli, na adhillu, dhillu imekuja katika Suratul Baqara, Allah alivyosema walakin kanu anfusahum yadhlimun, imekuja kwa maana ya dhulma, walakin, na walikuwa hao wenyewe tu nafsi zao ni wenye kuzidhulumu. Kisha imekuja katika tamko lingine hapa alivyosema adhuhuri. Adhuhuri imekuja katika Suratu An-Nur aya ya 58, Allah alivyosema wa hina tadauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mwingine katika nyakati ambazo Allah amezikataza watu kutembeleana majumbani ni zile nyakati ambazo watu wanaweka nguo zao wanatundika katika vitundiko vyao kutokana na kuchoshwa na harakati mbalimbali za hapa na pale za asubuhi mpaka muda huo wa saa kwenda katika muda wa dhuhur. Kwa hiyo muda huo ni muda ambao si mzuri na utakiwi mtu aende kwa mwenzake, adhahira. Kwa hii Adhuhur ya hapa ndo imekuja katika Suratu Nur, aldhahira. Udhmu, udhmu imekuja katika Suratul Baqara, Allah aliposema walahum adhabun adhim. Adhim kwa maana ukubwa wa ile adhabu watakaoipata ni itakuwa adhabu kubwa na kali. Kwa hiyo udhmu. Kwa hiyo katika hizi matamshi yote hapa unaona imetumika nini? Herufi ya dha. Kwa hiyo mtu asije akachanganya akatumia kusoma kwa dhadi badala ya kusoma kwa nini? Kwa dha. Lakini pia tamko lingine limekuja hapa alhifdhi, udhmu alhifdhi. Hii hifdhi imekuja katika Suratul Baqara kadhalika, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, katika aya ya 238, kwa maana ya kuhifadhi. Imekuja kwa maana ya kuhifadhi sala. Kisha kaendelea akasema aiqidh wa anzir azma dhahri lafdhi. Aiqidh, neno aiqidh imekuja katika Suratu Al-Kahfi, Allah alivyosema watahsabuhum aiqadha. Aiqadha kwa maana utawadhania kana kwamba ni wenye kuwa macho, ili hali wamelala. Wale ashabul kahfi na namna walivyokuwa katika pango lile na yule mbwa, ukiingia ukawaona utadhania kana kwamba wapo macho na hawajalala. Kisha wa anzir, tamko anzir ili limekuja katika Suratu Al-Baqara, Allah alivyosema wala hum yanzurun, wala hum yanzurun, imekuja kwa lafdhi au herufi ya nini? Ya dha. Kwa hiyo mtu asije akasoma kwa dhadi. Kadhalika azma aldhahri, azma imekuja katika Suratul Baqara kadhalika aya ya 259, Allah alivyosema wanzur ila al'idhami, maana imekuja kwa tafsiri au kwa maana ya kuangalia. Wanzur ila al'idhami. Kisha kaja tamko lingine herufi linalosema dhahar. Dhahar imekuja katika Suratul Baqara kadhalika, Allah alivyosema katika aya 101 waraa dhuhurihim, kwa maana nyuma yao. Kwa hiyo hapa imekuja kwa maana ya nyuma. Na ingine al-lafdhu, dhahri al-lafdhi, al-lafdhi imekuja katika Suratu Qaf, Allah alivyosema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwa maana tamko, kutamka. Kadhalika yote ukiangalia imekuja kwa dha. Kwa hiyo mtu asije akatamka kwa badi. Ingine beti nyingine anasema Sheikh rahimahullah, dhahir ladha shuwadhu kadhmi dhalama. Dhahir, hii dhahir imekuja katika Suratul An'am, Allah alivyosema katika aya 120, wadharu dhahira al-ithmi wa batina. Wadharu, na acheni yale madhambi ya wazi. Dhahir, madhambi ambayo ya dhahir ya wazi, wa batina, na ambayo yaliyojificha, yaliyofichikana. Kwa hiyo imekuja kwa maana ya uwazi. Ladha, neno ladha imekuja katika Suratul Ma'arij, Allah alivyosema kalla innaha ladha. Na hapa ladha maana yake ni jina katika majina ya moto, jina katika majina ya moto wa Jahannam. Na imeitwa hivi ladha kwa sababu ya kule kutokota kwake ule moto kwa ule ukali. Kwa hiyo hapa imekuja kwa herufi ya dha. Kwa hiyo mtu pia achunge asitamke nini dhad. Shuwadhu, shuwadh imekuja katika Suratu Rahmani, Allah alivyosema aya ya 35, yursalu alaykuma shuwadhun min nar. Shuwadh, na hapa imekuja mfano wa zile cheche ambazo zisizokuwa na moshi, cheche zisizotoa nini moshi.
Kadhmi, kadhm imekuja katika suratu Ali Imran, Allah alivyosema walkadhimina alghaidh. Kadhimin bimaana walhafidhin, wanahifadhi, wana zimiliki, wanadhibiti zile hasira zao, wanadhibiti zile hasira zao. Kisha imekuja aya ingine ambayo inasema tamko hili ambalo dhalama, dhalama, Allah alivyosema katika Suratul Baqara kadhalik, fatakuna min adh-dhalimin. Kwa hiyo hapa imekuja kwa maana ya kudhulumu, fatakuna min adh-dhalimin. Aghlidh, hapa alivyosema ughludh dhalama dhufrin intadhir dhama. Ughludh imekuja katika Suratu Ali Imran aya 159, Allah alivyosema walau kuntu fadhan ghalidha alqalbi, ghalidha alqalbi, fadhan ghalidha. Ghalidh maana msusuavu wa moyo, moyo wake lau kama mtume angekuwa moyo wake mgumu msusuavu, basi Allah anasema watu wangemkimbia, lamfaddu min haulik, watu wangekukimbia. Kisha tamko lingine limekuja dhalama. Dhalam hapa imekuja katika Suratu Al-Baqara kadhalika, Allah alivyosema fi dhulumatin la yubsirun, katika kiza. Maana yake imekuja kwa tafsiri ya kiza kizito, kiza ambacho mtu hapati kuona chochote. Dhufr, dhufr imekuja katika Suratu Al-An'am, katika Suratu Al-An'am aya ya 146 Allah alivyosema wa ala alladhina hadu harramna kulla dhi dhufr, na tumewaharamishia Mayahudi kila kile ambacho chenye kucha, kinachokula kwa kutumia kucha katika wanyama. Kisha intadhir, neno intadhir imekuja katika Suratul Baqara kadhalik, Allah alivyosema katika aya 210 ahal yantadhiruna, ahal yantadhirun, kwa maana imekuja kwa maana ya kusubiri. Na baada ya hapo kuna neno lingine ambalo linasema dhalama. Hii dhalama, intadhir dhama, dhama imekuja kwa maana min adh-dham'i, bimaana al-atshu, wajaat fi arba' mawadhi' bilQur'an al-Karim, imekuja katika sehemu nne katika Qur'an al-Karim. Adh-dham kwa maana ni kile kiwi kikali, kiu kikali. Kwa hiyo imekuja katika sehemu nne, lakini utachukua sehemu moja ambayo ipo katika awaluha suratu fi surati at-Tauba, Allah alivyosema la yusibuhum dhama'u wala nasab, hawapatwi na kiu wala nasab wala shida. Udhfur, neno udhfur imekuja bimaana min adh-dhufr wa huwa al-ghalba, ule ushindi, kushinda. Na imekuja katika sehemu moja katika Suratul Fathi, Allah alivyosema min ba'di an adhfarakum alayhim, baada ya kule kuwashinda au makufar. Dhanna imekuja min adh-dhanni au shak, imekuja kwa maana ya dhanna au shakka au yaqini, au kwa maana ya yaqini. Na mwanzo wake imekuja jaa awaluha bi surati al-Ahzab, mwanzo imekuja katika Suratul Ahzab, Allah alivyosema watadhunnuna billahi adh-dhununa. Adh-dhunun bimaana baina ash-shakki wal yaqin, ni baina ya shaka na yaqini. Thumma wadhanantum dhanna as-saw, Allah akasema na mkadhania nyinyi dhanna ambayo dhana mbaya. Wa hadha maana qawluhu, maana qawli, na hii ndio maana kauli yake Allah subhanahu, kauli yake Ya huyu mtunzi alivyosema dhanna kaifaja, dhannan kaifaja, maana yake anakusudia kwamba ai sawaa kanat bimaana shaki au yaqini, popote itakapokuja hii dhanna, sawa sawa iwe kwa maana ya shaka au kwa maana ya yaqini au kwa maana atuhuma au kwa maana ya tuhuma. Wajaat, na imekuja hii dhanna katika sehemu 69 ala sahihi, kauli ambayo iko sahihi. Au unaweza ukasema kaifaja maana yake sawa sawa iwe katika jina au katika kitendo, au bimaana alyaqini au shaka, au sawa sawa iwe kwa maana ya yaqini au kwa maana ya shaka. Idh, kisha akasema hapa adfara dhannan kaifaja wa idh siwa. Idh hii maana yake atakhfifu min adhabillah, ni ile takhfifu kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au rajaa wa rajaa rahmatihi, na kule kutaraji rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na imepokelewa katika Qur'ani mara 24. Sehemu ya kwanza Suratul Baqara, Allah aliposema wa maw'izatan lilmuttaqin, wa maw'idha lilmuttaqin, na mawaidha kwa ajili ya wale wachao Mungu, wacha Mungu. Dhalla, baada ya hapo tunakuja idina dhalla bimaana dama au sara, ni kule kudumu au kubakia kuwepo. Na hii imetokea katika Qur'ani sehemu tatu, mbili katika hizo katika suratu An-Nahl wa-Zukhruf, Allah alivyosema dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Tunachukua moja tu hapo, lakini pia wajaat dhalla bimaana baqiya, imekuja dhalla kwa maana ya kubakia, na hii waradat fi surati Alwaqi'a, imepokelewa katika suratu Alwaqi'a, Allah alivyosema fadhaltum tafakkahun, mkabakia mkiwa tafakkahun. Wa fi surati An-Nur, pia imekuja katika suratu An-Nur, Allah alivyosema la dhallu min ba'dihi yakfurun, kwa maana ya kubakia. Thumma fi surati Al-Hijr, Allah alivyosema fadhallu fihi yarujun, kubakia pia. Wa bi ash-Shu'ara, na katika suratu Shu'ara fadhallat a'naquhum laha khadi'in, pia imekuja kwa maana ya kubakia. Ndio maana akasema hapa fadhalta dhaltum wa birumin dhallu kalhijri dhallat shu'arana dhallu, kwa maana imekuja katika Shu'ara hii dhallu, lakini pia imekuja katika suratu Al-Hijri, suratu Al-Hijri. Lakini pia imekuja katika suratu Ash-Shura, Allah aliposema fayadhlalna rawakida ala dhahri, ndio akasema hapa yadina dhalla an-nahli zukhrufi sawa fadhaltum dhaltum fadhalta dhaltum wa birumin dhallu kalhijri dhallat shu'ara na dhallu, shu'ara na dhallu. Katika Shu'ara imekuja, lakini katika suratu Shura ambayo imekuja yadhalalna mahdhuran ma'al muhtadhir, yadhalalna ndio hiyo hapo imekuja katika suratu Ash-Shura. Mahdhura bimaana al-man', imekuja kwa maana ya kule kuzuia, na imepokelewa katika Qur'ani sehemu moja katika suratu Al-Isra'i, Allah aliposema wama kana ata'u rabbika mahdhura, na alikuwa gawio la Mola wako lenye kuzuiwa. Muhtadhir imekuja bimaana al-khatira, hatari, na hii imepokelewa katika suratu Al-Qamar, Allah aliposema fakanu kahashimi al-muhtadhir, walikuwa kahashimi al-muhtadhir.
Muhtadhira, ukiwa katika hali ya nini? Ya hatari. Na hapa aliposema ma'al muhtadhir wa kunta fadhan wa jami'an nadhari, wa kunta fadhan wa hiya min al-fadada, maana yake hii inatokana na fadada, fujo, wa huwa alghilza, fadada wa huwa alghilza, fujo unaweza ukasema, au alghilza, ule ugumu ule. Wajaat bisurati wahida fi alquran, imekuja katika sura moja katika Qur'an, fi Ali Imran, katika Ali Imran Allah alivyosema walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa hiyo ugumu wa moyo au ususwavu, ndio Allah anasema lau mtume angekuwa na moyo mgumu basi watu wangemkimbia. Kwa hiyo wakunta fadhan wa jamia an-nadhari, an-nadhar bimaana ar-ru'ya. Hapa an-nadhar maana yake ni ule uone, au tafkir au fikra, kufikiri. Jaat bisurati al-A'raf, imekuja katika suratul A'raf. Watarahum, Allah aliosema watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Watarahum, utawaona, yanzuruna, wanaangalia, wanakuangalia wewe ilhali hawakuone. Na hii imekuja hapa kwa maana arruya, wa aidan bimaana at-tafkir fi al-A'raf, lakini pia imekuja kwa maana ya fikra katika suratul A'raf Allah aliposema awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, hivi hawatafakari fi malakuti samawati wal ard, katika ile milki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya vilivyomo katika anavyovimiliki katika mbingu na katika ardhi, hawatafakari na kuviangalia kwa fikra. Naam. Kwa hiyo hapa imekuja wa kunta fadhan wa jamia an-nadhari, na jamia an-nadhari. Kwa jamia an-nadhari anakusudia ni hizi zote, hii nadhari ya arruya au tafkir, nadhari ya kuona au ya kufikiria. Wa jamiu an-nadhari, hapa aliposema jamiu an-nadhari illa biwailin hal, illa biwailin hal wa ula nadhira. Hapa maana yake ay jamii ma warada minha fi alquran yakunu bidhai illa biwailin, sehemu zote ambazo zilipokelewa katika Qur'ani zitakuwa kwa kutumia Allah, isipokuwa katika biwailin, katika wailul lilmutaffifin fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah mtukufu aliposema ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Hapa itatumika dhadi na sio dha. Faqad waradat bidadi, hapa pamepokelewa kwa dadi. Wa aidan fi hal, lakini pia sehemu nyingine katika hal mtu atatumia nini? Dadi na sio dha. Allah alivyosema katika suratul Insani, hii hal ipo katika suratul Insani, Allah alivyosema haithu qala ta'ala walaqahum nadratan wa surura. Nadrata imetumiwa dadi na sio dha. Kwa hiyo hapa mtu anabidi atumie nini? Dade. Na hapa alivyosema wa ula nadhira yuqsadu almawdi'u alawwal, inakusudiwa sehemu ya kwanza fi surati alqiyama, katika sura ya Qiyama Allah alivyosema wujuhu yawmaidhin nadhira. Maana yake mbele kuna aya inayosema ila rabbiha nadhira, ile kwa dha, lakini hii ya kwanza ni kwa dhadi. Kwa hiyo hapa inakusudiwa sehemu hii ya kwanza lianna almawdhi'a athani bidhai, kwa sababu ile sehemu ya pili imepokelewa kwa nini? Kwa dha. Kisha anasema Sheikh rahimahullah, walghaidhi larradi wa hudin qasira, walghaidhi larradi wa hudin qasira. Alghaidh larradi wa hudin qasira, manake alghaidh bimaana shidda. Kwanza hii ghaidh maana yake ni ile shidda ya ghadab, ghadabu kali. Waradat fi, mpokelewa katika Qur'ani katika sehemu hii 11. Mawdhi'u bilQur'an, Sehemu katika Qur'ani, awaluha, ya kwanza, bisurati Ali Imran, Allah alivyosema qul mutu bighaidhikum, waambie ewe mtume wafe au makafiri, bighaidhikum, kwa ghadhabu zao kali hizo ambazo wanazokuchukia nazo. Lakini mwisho wake bisurati al-Mulk, katika suratu al-Mulk Allah aliposema takadu tamayyazu min al-ghaidh. Kwa hiyo hapo wal-ghaidh larradi wa hudin qasira. Larradi hapa aliposema wahudin, bimaana anna kalimata ghaidh waradat bilqurani kalimatu bidhai kullihi bidhai, zimepokelewa katika Qur'ani hii ghaidh zote kwa dha, illa fi mawdi'i radi, isipokuwa katika sehemu ile ya sura Radi wa Hudi na katika Hudi. Kwa hapo alisema la radi wa hudin qasira, isipokuwa katika Radi na Hudi. Hii ghaidh imepokelewa kwa nini? Kwa dha, isipokuwa katika sehemu hizi mbili. Faqad jaat bidadi, katika hizi sehemu mbili Radi na Hudi zimepokelewa kwa dhadi. Kwa mtu asisome kwa dha, bali asome kwa nini? Kwa dhadi. Wa huma birradi, Allah aliposema katika suratu Radi, alisema katika aya inayosema wama taghidhu al-arham wama tazdad. Lakini katika aya nyingine aliposema katika suratu Hud akasema waghidha al-ma'u wa qudiya al-amr. Waghidha na sio waghidha, bali waghidha kwa dhadi. Qasira yani i makhsus inaishia katika hii dhadi, makhsus inahusiana na dhadi. Kwa hiyo katika radi na hii hudi hapa zinazohusishwa ni dhadi, utasoma kwa dhadi na sio kwa dha. Walhadhu lalhadhu walhadhi lalhadhu ala at-ta'ami. Walhadhu lalhadhi ala at-ta'ami, maana yake walhadhu bimaana an-nasib, kwa maana ya nasib, ule mgao. Na hii imepokelewa katika Qur'ani sehemu saba takriban. Awaluha bi surati Ali Imran, ya kwanza imekuja katika suratu Imran, Ali Imran, Allah aliposema yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hadhan fil akhirah, na ya mwisho wake katika suratu Fussilat Allah aliposema wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, illa dhu hadhin adhim. Kwa hiyo walhadhu lalhadhu, walhadhi lalhadhu ala at-ta'ami, na hapa inakusudiwa ni hadhi na sio hadhu kwa dhadi. Kwa hiyo katika hizi sehemu itabidi mtu asome kwa nini? Kwa dha na sio kwa dhad. Wa fi dhaninin khilaf, na hii walhadhu huwa tahrid walhathu. Hadhu ya hapa iliyokuja walhadhu lalhadhu ni kule kuhimiza juu ya kufanya jambo, na imekuja katika sehemu tatu katika Qur'ani. Awaluha, ya kwanza, wathaniha lafdhu yahuddu fil haqqa katika suratul Haqqa, wal mauna katika surat Maun, araita alladhi, Allah alivyosema yahud wala yahuddu ala ta'ami almiskin wala tahaduna, na katika wathaniha wathalithuha, na ya tatu yake katika suratul Fajr Allah alivyosema wala tahaduna ala ta'ami almiskin kwa dadi. Kwa hiyo walhaddu hapa nasema walhadhu, walhadhi ni hizo mbili. Ya kwanza ni katika suratu Ali Imran, yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hadha, lakini pia katika suratu Fussilat wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Lakini hii hadhu imekuja katika sura tatu, katika Qur'ani, Suratul Haqqa na Maun, lakini pia na ya tatu ni Suratul Fajr. Kwa hiyo mwanzo nilikosea nikasema Almuhimu kwamba mtu asije akasoma hizi sehemu hii, kwa mfano ya dadi akasoma kwa dha, na sehemu ya dha akasoma kwa dadi. Wa fi dhaninin khilafi sami, bimaana waqa alkhilafu fima baina alqurai faminhum man qara'aha bidadi. Imetokea khilaf baina ya ulama, wapo ambao wamesoma kwa dadi, nao ni Ibn Kathir walkisai wa Ibn Ammar, wa hiya huna bimaana muttahimu, na hii maana yake hapa ni muttahim, tuhuma, mwenye kutuhumiwa. Wa minhum man qara'aha bidhai, na wapo ambao waliosoma kwa nini? Kwa dha. Kwa hiyo kuna khilaf, wapo waliosoma kwa dhadi na wengine kwa dha, bimaana bakhil, kwa maana kwa dha, ukisoma kwa dha ni maana ya ubakhili, mtu bakhili. Tena waliosoma hivyo ni Khalaf wa Ibn Amir wa Yaqub, wamesoma kwa nini? Kwa dha. Wa fi dhaninin khilafu sami, kwa hapo kuna dad dhanin, kwa wengine wamesoma kwa dad, wengine wamesoma kwa nini? Kwa dha. Kisha shekhe anamalizia huku kwa kusema wa intalaqaya albayanu lazimu, wa intalaqaya albayanu lazimu anqadha dhahraka ba'du dhalimu ya'addu dhalimu. Hapa nakusudia kwamba ikitokea idha iltalaqat ad-da'u wad-dadu, zikikutana idha iltalaqat ad-da'u wad-dadu, zikikutana dha na dadi, fala budda min bayani ahaduhuma, hakuna budi kubainisha moja yao, moja wapo, yani zibainishwe, zisije zikasoma kwa pamoja bila kubainishwa. Fala budda min bayani ihdahuma ala al-ukhra wa takhlisuhuma min ba'dhiha al-ba'd wa adamu al-khalati, na kutozichanganya bainahuma. Katika aya alivyosema alladhi anqadha dhahrak, kama hapa mtu asije akachanganya akaziingiza zote akasema anqadha dhahrak, anqadha dha zote akasoma labda kwa dha au akasoma zote kwa dhad akachanganya, au akaiingiza dhadi kwa dha, haitakiwi. Lakini pia katika neno pia ya'addu dhalimu, kadhalika hapa afanye ubainifu, abainishe. Waturra ma wa'adta ma afadtum, waturra ma wa'adta ma afadtumu. Hapa aidan yajibu takhlisu aldha'u ma'a turra, na pia inatakikana, maana yake hapa inatakikana takhlis aldha'u, takhlisu aldha'i, kujikinga au kuifanya takhlis idha ma'a turra, kuichunga idha katika neno nini al itturra, kwa maana hapa mtu asome kwa dhadi na sio kwa dha, aichunge asije akaileta dhad akaileta dha katika hii dhadi hapa katika neno itturra. Lakini pia wa'adta kadhalika hapa mtu achunge asije katika wa'adta akaleta wa'adta akaleta dhadi. Afadtumu kadhalika hapa akaleta dha badala ya hii dhadi. Wakadha takhlisu lhaati, lakini pia vile vile mtu anabidi azichunge zile haat, ha zile idha ijtamaat, zikikusanyika fi kalima, katika neno moja, kama fi jibahuhum wa dhuhuruhum, na katika neno alaihim, mtu anabidi afanyaje? Achunge. Ndio maana shekha akasema kwa kumalizia, waturra maa wa'adta maa afadtumu wasaffiha jibahuhum alaihim. Na hii ha zile hahati mtu pia anabidi azichunge pindi pale zitakavyokutana. Ila huna yakfi, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.